Masimulizi ya kale yana maana pana katika kuhifadhi kumbukumbu kwa vizazi na vizazi, ikiwa maswali kadhaa yanasalia katika fikra za binadamu. Binadamu amepewa uwezo na Muumba wa kuwa miliki na kiongozi. Kipawa cha kuwa kiongozi wa jamii ni tunu na sio kila mtu anao. Martin Luther King mdogo alizaliwa mwaka 1929 Memphis, Tennessee, na kujikita zaidi katika harakati za kudai usawa baina ya mtu mweusi na mweupe. King akiwa kiongozi wa Black Civil Rights Movement na mtetezi mwenye kutumia mbinu za kudai haki pasina ghasia kama Mahatma Gandhi huko Marekani. Ikiwa ni kipindi cha awamu ya mwisho ya mabadiliko ya vuguvugu la watu wa jamii ya weusi kudai haki zao kama raia wengine wa taifa la wahamiaji katika bara la Amerika ya Kaskazini. King akawa mmoja wa wahanga wa matukio ya kushambuliwa na kuuawa katika muongo wa mwaka 1960 mpaka mwaka 1969 na kuacha simanzi kubwa kwa wanyonge aliyokuwa akiwapazia sauti na kuonekana mtu mwenye njozi tu za kusadikika pasina uhalisia wa utimilifu. Siku zote mwenye kuhubiri haki na kutaka usawa hutengeneza kundi la marafiki na maadui wa wazi au kificho. King alifahamu fika kazi hii siyo rahisi na lazima kuwa jasiri. Kuwa kiongozi wa kiroho na kiongozi wa jamii akiwa kijana mdogo ni tunuku kwa jamii ya wanyonge wa Marekani. Tokea kupitishwa kwa azimio la kupiga marufuku ya utumwa na Rais Abraham Lincoln, ilionekana kupelea kwa mahitaji ya raia wa jamii za watu weusi, machotara, Walatini na hata wenyeji wa taifa hilo. Jamii ya watu weusi ilikuwa inahitaji mtu miongoni mwao wa kuwasemea ili jamii ya wastaarabu kutambua haki za wahanga hao. Tabaka hili likiwa la mwisho katika nafasi zote kijamii, ikiwa ni sehemu za ajira za kazi, mishahara midogo, mazingira duni ya kufanyia kazi, hakuna bima wala vitu vingine. Wiki hadi wiki, maandamano yalikuwa hayakauki na King kuonekana ni kinara wa jamii hii, na mabeberu wenye kumiliki viwanda na wafanyabiashara wakubwa kumwona adui mkubwa dhidi yao. Ikiwa majira ya jioni mnamo tarehe 4 mwezi April mwaka 1968, ikiwa ni miaka isiyopungua 4 tokea Rais John F. Kennedy wa Marekani kuuawa, Mchungaji Martin Luther akiwa kibarazani mwa motel aliyofikia ya Lorraine, risasi kutoka katika bunduki aina ya 30-06 calibre rifle ilipenya katika sehemu ya mbele ya shingo na kutokea nyuma kabisa kwenye uti wa mgongo na kisha kuikatisha pumzi yake hapo hapo. Nguvu ya silaha iliyotumika kutekeleza mauaji hayo yalidhihirisha na kipande cha tai ndogo kuanguka shingoni na kutoka katika shati alilokuwa amevaa Luther. Ikachukua muda wa mhusika wa utekelezaji wa tukio hilo kutambulika, ikiwa ni muda mfupi tu kupita baada ya kutekeleza shambulio hilo. Alionekana mtu mmoja aliyekuwa amepanga chumba katika jengo la jirani akielekea jengo la Lorraine Motel alimufikia mchungaji na mwanaharakati Martin Luther. Mshukiwa wa tukio hilo alionekana akiondoka katika jengo jirani huku akitawaliwa na mashaka baada ya gari la wanausalama katika eneo la tukio, ikiwa ni baada ya kutumia kitambaa kufuta silaha iliyotumika kufanyia mauaji kisha kuizungushia kitambaa na kuondoka katika eneo hilo. Haraka sana wanausalama waliingia katika kazi ya kumsaka mshukiwa wa tukio hilo jiji hadi jiji, kuanzia Atlanta hadi Los Angeles. Ikiwa ni baada ya kuipata silaha iliyotumika kufanyia mauaji na kufanya utambuzi wa namba za usajili na mmiliki. Mmiliki alitambulika kwa majina ya James Earl Ray, ni mtu mweupe. Ray alikuwa ni mtu mwenye rekodi kadhaa za matukio ya uhalifu, ikiwa ni kuiba typewriter, gari la kubebea abiria, kuiba pesa kwa mipango, kufanya wizi katika supermarket na kuhukumiwa miaka 20 katika shtaka la mwisho. Ray alijaribu kutoroka mara kadhaa gerezani.
kati ya mwaka 1960 na mwaka 1966 na kushindwa. Ingawa mwaka 1967 alifanikiwa kutoroka kwa kutumia gari maalum la kubebea mikate katika gereza la Missouri. James Ray baada ya kutekeleza shambulio hilo alisafiri haraka kwenda Canada, kisha baada ya mwezi alielekea London akitumia pasi ya kusafiria ya Canada kuwadanganya wanausalama walikuwa wanamsaka kila kona ya jiji ndani ya Marekani. Ray alielekea Lisbon, Portugal, na haikufahamika ni sababu gani ilimpeleka huko, na mwishowe kuja kukamatwa akiwa kiwanja cha ndege cha Heathrow ndani ya London na kurejeshwa Marekani kwa ajili ya mashtaka ya mauaji ya King. Kesi ya mauaji ya Martin Luther King iliibua utata mwingi kwa kuhusika taasisi nyeti za usalama ikiwemo FBI, serikali na wafanyabiashara kadhaa katika njama za kupanga mauaji yake. Ingawa James Ray alisalia kuwa mbuzi wa kafara kwa tuhuma zote kumwangukia yeye. Mwana usalama aliyestaafu kutoka FBI kitengo cha Atlanta alielezea tukio la kufukuzwa kazi mmoja wa afisa wa FBI baada ya taarifa za Martin Luther kuuawa na afisa huyo kupokea taarifa hizo kwa furaha. Mwanausalama aliyestaafu kutoka FBI kitengo cha Atlanta alielezea tukio la kufukuzwa kazi mmoja wa afisa wa FBI baada ya taarifa za Martin Luther kuzagaa kuwa ameuawa. Afisa huyo alifurahi sana. FBI walishtushwa kwa kuweka vifaa vya kunasia sauti wire tape katika nyumba ya Martin Luther, kumtumia mke wa mchungaji huyo Coretta King nakala za barua kuonesha Martin alikuwa na mahusiano ya kingono na wanawake kadhaa, yote ikiwa ni kupunguza kasi aliyokuwa nayo Martin katika kuongoza vuguvugu la kudai haki za msingi kwa jamii yake ya Waafrika American. Shutuma nyingine iliwadondokea FBI na kumgasi King, ikiwa moja ya matukio hayo ni katika upokeaji wa tuzo ya amani ya Nobel mwaka 1964 kwa mkurugenzi wa FBI Edgar J. Hoover kuonekana kando yake kwa muda mrefu. FBI walienda mbali zaidi kwa kumtumia barua yenye maagizo ya kujitoa uhai wake kabla ya siku ya tukio la upokeaji tuzo ya Nobel. Sehemu ya barua hiyo ilisema, King, kuna jambo moja limesalia kulitekeleza na unajua jinsi ya kufanya. Ilieleza barua hiyo, na haikuishia hapo kwa kumtishia uhai. Umesaliwa na siku 34 kutekeleza na unajua umuhimu wa kutekeleza agizo. J. Edgar Hoover aliamuru uchunguzi wa King haswa katika maisha ya kimahusiano na maagizo ya kumfanyia ghasia kinyume cha sheria. Hoover aliishia pia kumuita King kuwa muongo aliyekubuhu na ni muongo wa kimataifa. Pia aliwashika kukubali taarifa zilizozagaa kumhusu King kuwa vurugu alizofanya katika hoteli ya awali ikimilikiwa na mtu mweupe ilikuwa ni sababu ya kuhamia Lorraine Motel ambako Ray alimdungua na kusababisha kifo chake. Kesi hii ilileta sekeseke kwa mtuhumiwa James Ray kuonekana kutokuwa na uwezo wa kutekeleza tukio zima la mauaji hayo, ikiwa mmoja ya sababu ni kuondolewa jeshini kutokana na kutokujua na kushindwa kushika mazingatio katika huduma za jeshi. Pia siku nyingine ilionekana ni juu ya tangazo la dau la dola 50 tu kwa mtu atakayetoa taarifa zake baada ya kutoroka gerezani la Missouri mwaka 1967. Kipindi msako wa kumtafuta Ray kutokana na tuhuma za mauaji, baba yake Ray alinukuliwa akisema, ikiwa James Ray amefanya uhalifu huu, basi hawezi kutekeleza mpango huu peke yake, kwani Ray si mtu mwerevu kiasi hiko. James Ray, licha ya utetezi wake wa kutokubaliana na mauaji ya King, hukumu ilipita juu yake kwa kuwekwa jela miaka 99 mwaka 1969. Siku 24 tokea hukumu yake kutolewa, Ray aliamua kuachana na wakili wake maarufu aliyekuwa mtetezi wake Percy Foreman na kumtafuta wakili mwingine na kutuma ombi la rufaa.
Ray aliendelea kushikilia msimamo juu ya kutohusika na mauaji ya Martin, huku mtu kivuli ambaye anashukiwa ndiyo muuaji alibakia kufahamika kama Ray pekee. Mtu huyo ndiye aliyemwagiza kununua silaha, kumpatia pesa na kumpatia maagizo ya kufanya akiwa Memphis, lakini bado aliendelea kushikilia msimamo wake. Miaka 10 baada ya kifo cha Martin Luther mwaka 1978, baraza lililofahamika kama House Select Committee on Assassination, shauri la kesi hiyo likachukua hatamu, na kipindi hiki mwanaume tokea St. Louis aliyefahamika kwa jina la Russell Byers alidai kupendekezewa kiasi cha dola 50,000 ili kutekeleza mauaji ya King, huku akienda mbali kwa kuwataja John Kaufman na John Sutherland kuwa ndio viungo muhimu zaidi wa kutekeleza mpango huu na walikuwa wakiwawakilisha wafanyabiashara wakubwa. Pendekezo hilo lilifanyika kwake Sutherland. Tuhuma kwa Kaufman na Sutherland ambao hawakuwa hai kipindi hiko kulipelekea wajane waliowaacha kupinga na kutetea wanaume zao kupanga njama za mauaji kuwa si kweli. Ingawa taarifa hii ilikuja kuthibitishwa na FBI, sio mara ya kwanza kwa Byers kusema taarifa hizo, na awali ilikuwa mwaka 1973 na hakuna maofisa waliopatiwa nyaraka za kesi hiyo kwa ajili ya uchunguzi. FBI ilishia kutoa taarifa ya kuwa ni makosa madogo ya idara kwa kushindwa kufanyia kazi na kuhifadhi nyaraka hizo hadi ofisa aliyekuwa na nyaraka hizo kustaafu kazi. Bado utata ulizidi kuwa mkubwa. Byers alielezea baraza hilo kuwashuku Kaufman na Sutherland kuwa vinara wa mauaji hayo kwa kumpatia mpango wa mauaji ya King. Uchunguzi zaidi ulifanyika kwa kuoanisha maelezo ya Byers kuhusika kwa Kaufman, Sutherland kisha kutoroka gerezani kwa James Ray mwaka 1967. Mwaka 1967 na kutekeleza mauaji kwa malipo ya dola 50,000. Baraza lilikuja na hitimisho la kuzisafisha idara zote zilizotajwa katika kesi ya mauaji ya mwanaharakati mweusi Martin Luther mwaka 1968 huko Memphis, Tennessee, ikiwa ni kuanzia serikali ndogo local government, serikali ya shirikisho federal government, jimbo state government na ngazi ya ujasusi upelelezi. Ingawa idara ya mambo ya ndani Domestic Intelligence Division of FBI ilikutwa na kosa la kumgasi King kinyume cha sheria na mahakama kushindwa kusimamia chombo hicho cha FBI. Baada ya uchunguzi wote na mashauri kupitiwa, ni James Ray pekee aliyesalia na kuwekwa lupango. Miaka 99 itamuhusu kutumikia kifungo kutokana na kukatiza maisha ya kiongozi wa kijamii ya watu weusi na aliyekuwa na njozi kuwa ipo siku nchi hiyo iliyokumbwa na ubaguzi wa kimatabaka na rangi itakuja kuongozwa na mtu mweusi. Ray tokea mwaka 1969 yuko gerezani isipokuwa mwaka 1977, na kwa siku tatu tu alitoroka tena gerezani na kukamatwa. Tokea kifo chake mwaka 1968 hadi mwaka 2009, dunia ndiyo ilimshuhudia Barack Hussein Obama akitimiza agano la kale la kuishi katika maono ya mchungaji Martin Luther kwa kuwa rais wa kwanza mwenye asili ya Afrika kutawala Marekani. King Luther akizaliwa akiitwa Michael King Jr. Januari 15 mwaka 1929, alizaliwa Atlanta ndani ya Georgia na kufariki mwezi April tarehe 4 mwaka 1968. Alifariki Memphis akiwa na miaka 39 na kuzikwa katika eneo lililopewa jina la Martin Luther King Junior. National Historical Park. Akihudumu kama kiongozi wa American Christian Minister na kiongozi na msemaji wa Civil Rights Movement tokea mwaka 1955 hadi alipouawa mwaka 1968. Martin aliacha jumla ya watoto wanne: Yolanda, Martin, Dexter na Binaisi. Nje ya tuzo ya Nobel Peace Prize mwaka 1964, pia alipewa tuzo ya Presidential Medal of Freedom Mwaka 1977 na Congressional Gold Medal mwaka 2004. Makala hii imeandikwa na kutayarishwa na Eden J, na unaweza kumpata kupitia jina lake hilo hilo la Eden J kupitia Instagram na Facebook pia.